Katika kuhakikisha kwamba wananchi kwa jumla wanafaidi pakubwa kutokana na miradi ya serikali, leo maji ndio haya kwa wenyeji wa Mumbuni North ambao walikabidhiwa mradi wa maji kuwasaidia katika matumizi ya nyumbani, unyunyuziaji mashamba na matumizi mengine. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, naibu gavana wa Machakos, Mhandisi Francis Maliti, alidokeza kuwa serikali ya kaunti inalenga kuwapa wenyeji maji kwa matumizi hitajika.
So far, we have commissioned 670 boreholes in Machakos County. This is part of what Dr. Alfred Mutua promised the people of Machakos, that he will ensure every village will have access to water.
Huku akidokeza kuwa tayari vijiji zaidi ya 670 vimefikiwa na mradi huo, alisema mipango imo mbioni kuhakikisha wenyeji wanapata maji, ikiwa ni katika azma ya kutimiza moja wa ajenda kuu za serikali ya Jubilee.
Machakos County is a water scarce area, and in 2013, when Governor Mutua took over, women used to walk several kilometers to seek for water or fetch water. But now I can proudly say that we have reduced that distance. Majority women can be able now to access water a few meters from their homes, although we still have some areas where we have scarcity because either the underground water, the level of the underground water is very low and we cannot be able to reach it through drilling. But in such places we have devised a method of doing what we call as water pans and also dams.
Wenyeji walidokeza kuwa kwa muda wamekuwa wakihangaika ila suluhu imepatikana.
Na tumeona Mungu amefanya maajabu siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu sasa tunaendelea kutumia maji. Tumeona maji ni masafi na tunasema ni asanti kwa kaunti yetu. Waendelee na kutuletea maendeleo huko vijijini.
Miaka mingi sana. Sasa tulikuwa na furaha sana. Tumeshukuru sana, Mungu amuongezee.
Ni uzinduzi uliofanyika katika kanisa la ABC Mukuni, bwawa likifaidi wanafunzi na jamii kwa jumla. Joy Nzula, Undugu TV.